Neno pia kwa Mbosso.
Mbosso, elewa nakupenda. Nakupenda baby, I love you, I miss you. Monday come shop.
Mama achapa Kiingereza huyu.
Nimedata kweli.
Haujadata. Hizo ni hisia zako kwa Mbosso.
Hebu mwambie Mbosso aje. Yuko wapi kwani Mbosso?
Atakuwa yuko Dodoma kama sikosei.
Apande ndege haraka, hajasikia mambo yangu huko navyomuulizia. Aje faster Jumatatu, faster Mbosso.
Mpaka akakuposti na maana amekusikia.
Aje Jumatatu.
Nataka umpoteze. Akija Jumatatu si ndio utamficha wewe dukani kwako.
Nataka akija tu tunaingia studio tunatoa kitu. La Kitaiti, mimi mtoto wa mjini. Mimi mtoto wa mjini kweli, mimi nashangaa huko kwenye maista yenu, oh mama anataka umaarufu, mimi superstar. Hawanijui tu, sema sinaga tabia za kurukaruka kwenye kila kitu ingie kwenye nani mitandao, ndo ninaingia rasmi. Mimi natoa kibao na Mbosso na kina Iti vibaya mno.
Hebu wape kionjo kwanza.
Sina muda huo, sina kukaa vibarazani. Hali shwalila, lakini wateja hamna.
Okay, sawa.
Hongera sana mama, umekuwa mwanamke ambaye umeonyesha ushupavu mkubwa sana.
Dunia leo wanawake tunaweza, ndio maana nilisimama kama kuambia watu wanawake wanaweza. Ndio
Unajisikiaje pindi unapoona wanakuposti pande mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa sasa?
nasikia furaha.
Sasa unajisikiaje mama unapoona pia watu wanakuposti kwenye utani huko mitandaoni? Kuna watu ambao wanaposti kuhusiana na ile swala ulilosema kwamba tunakonda na kodi. Watu wakiangalia the way ulivyo na kusema unakonda. Haya nayo ukiyasikia unajisikiaje?
Unajua kaka, unatakiwa uwe happy kama mimi nilivyo happy.
Sawa.
Mwanadamu ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka na kaandika chochote anachopata. Lakini msemo wa kweli atajua ukweli wangu.
Okay.
Ndio.
Ni mengi sana ambayo mama umeyazungumza kuhusiana na swala nzima la wafanyabiashara na mgogoro uliokuwepo, lakini labda tukiamua tuingie sana kwenye maisha yetu ya Kitanzania, pale kuna point moja ambalo ulizungumzia ya kwamba mnataka nikadange hivi, tukajiuliza na sisi kumbe mama zetu pia wa zamani wanajua neno kudanga.
Sasa unategemea kama nitatoka kwenye biashara kama mimi nimeshakuwa mtu mzima, nitaishia wapi kudanga? Nitakuja kudanga na nani? Vijana kama nyie tayari nazidi kujivunjia heshima. Ndio maana nilipigania haki yangu, sikutaka kudhalilika, sikutaka kumzalilisha mtoto wangu, sikutaka niwazalilishe pia nyie.
Sawa sawa.
Mngejisikia vibaya, huyu mama mnene hivi anadanga kwa nini? Mngelaumu, lakini msingejua niliyopitia mpaka nikaamua kudanga. Na ndio maana nikatetea ili nisipitie huko.
Hakuna message za vitisho labda umepokea kutoka sehemu yoyote?
Nyingi sana sana sana, na sijaona popote, sijaona. Nataka waziri mkuu aniambie mahali kwa kwenda kustaki uhai wangu, kwa vile pale nilimweleza kabisa na mengi ya kukueleza, na bado natishiwa, mweleze, mweleze uone kitu tutakufanyia. Kariakoo utahama.
Watu wanakuambia Kariakoo tamu.
Ambao nataka kuwaripoti.
Okay, naona kwenye interview zako mama unazungumzia mara Mbosso, mara Harmonize, unawakubali sana wasanii wawili.
Yaani usinitajie, nitakonda.
Utakonda na nini sasa?
Na jinsi ninavyowapenda nishindwe kuperform.
Harmonize na Mbosso.
Mbosso zaidi, Mbosso.
Kwa nini Mbosso zaidi?
Mbosso tu nilitokea kumpenda. Kuna nyimbo siku moja nilikuwa nimekaa tu hapa hapa. Mtu akanifundisha habari za tikotiko ile. Nikarekodi nikakutana na ile nyimbo yake. Nikaa namuimba hivi, najirekodi naimba ile nyimbo hivi. Basi nikaachia kile kama mimi nikajua ni utani tu. Maneno mengi yaliongelewa, kashfa nini. Mimi nachoomba Tanzania, hebu achaneni na hiyo mitandao, tafuta pesa mjini. Kwenye stata yangu si yangu nimeandika tafuta pesa. Mambo ya mitandao kumwambia mtu ana enjoy na simu yake anafanya chochote anachoweza. Huwezi kunipangia mimi. Kwa hiyo wazee hatusikilizi muziki.
Unasikiliza?
Si umeona leo nilivyokatika kule Klaus.
Ndio.
Wazee ndio wenyewe kwenye muziki.
Kwa hiyo wale wote ambao wanazungumza zungumza maneno ya ajabu mitandaoni kwa sababu hawana hela.
Sio hana hela, hana adabu, hana kazi. Ndio wanangojea kusumbua wazazi wao, nipeleke TRA. Pelekwe TRA na TRA unayo kwenye simu, baada ya kuandika vitu vya maana, uweke vitu vya maana, unakaa unaandika vitu vya kijingajinga, kumkashifu mtu mjui, unamwongelea vibaya.
Ujue ana familia na nini? Kwani mimi mzee siruhusi kucheza mziki wa Mbosso?
Unaruhusiwa.
Hata kama ukitaka nikuchezee ukiweka na kuchezea.
Kwa hiyo kwa Tanzania sasa hivi wasanii ambao unawakubali sana ni wangapi? Wasanii watano ambao unawapenda sana mama.
Mbosso, Harmonize na Kiba.
Na Kiba.
Kiba ndio. Ya la la la. Kiba bisho alafu ananata, alimsalimia siku moja, shikamoo mama. Yaani ndio kama nimesalimiwa na Mama Samia.
Alikiba huyo. Alikusalimia wapi?
Kwenye shughuli ya Gambo kule Holiday Inn.
Alipokusalimia shikamoo ukaonaje?
Alikiba ringi kama Harmonize. Au nani huyu? Diamond. Diamond alifukuzaga kama mbwa kule Jangwani kwenye CCM.
Kweli mama?
Kweli nilimwomba nipige picha, akaniambia utoka sijui nini na nini. Akanidharau wakati mimi wakati huo ndiko bosi doni.
Alikuwa na mabodyguard wake.
Mimi si unajua mimi sio mtu wa bisho bisho, niko simple simple tu.
Na ulikuwa unataka kupiga picha naye kwa sababu unamkubali.
Si nimetoka nasikia Diamond Diamond, afu unajua tena mambo ya Kichaga. Na mimi nataka nijikoshe naye.
Ndio.
Akani yani namchukia mpaka leo yani.
Hivi kuna wimbo wote wa Alikiba unaujua?
Ule ananyanyua mguu hivi unaitwaje?
Ananyanywaje mguu? Huwa si ukumbuki, ni nyingi ambazo amenyanyua miguu, hakuna hata
Hebu niimbie moja, nikumbushe moja. Mambo mengi TRA,
Kuna mambo
TBS,
kuna mwana Dar es Salaam, kuna Mahaba, kuna Utu.
Dar es Salaam mto, si ndio hiyo? Dar es Salaam ndondo. Ndondo. Yaani ile naichezaga kwenye sherehe wenyewe wananikubali kwenye maharusi uko kiwekwa.
Okay. Mama, kuna watoto wako tunajua hawa kina Alikiba, kina Diamond, kina Harmonize, unasema unawakubali kama vijana wako, kama wanamuziki pendwa, lakini pia watoto wako hawa wapo katika mahusiano mbalimbali. Tukizungumzia kwenye swala la mahusiano ya hawa vijana wako, ni mahusiano gani ambayo hata wewe amewahi kukupitia katika masikio yako kutoka kwa wasanii ukayakubali?
Hapa nilipo nataka nikasome Albadiri, Harmonize aache umalaya, apunguze kidogo tupige mziki. Nimepata share anatoka Kigoma, atakuja tumsomee dua moja tu.
Harmonize.
Harmonize Kiba mstaarabu, wanaandika mengi ameachana na mke wake lakini mimi sijaona. Mbosso hayuko kwenye kashfa sana. Ni huyu mdogo huyu, Harmonize huyu.
Harmonize.
Ndio nataka nikamsomee dua huyu.
Aachane nayo mama.
Aachane na mambo ya mabebi. Yamepitwa na wakati. Angalia Kajala alivyomrostisha, akamsalilisha. Leo anaenda kuchukua leo Wanyarwanda, atamsaidia nini? Vitu viko huku huku da, mimi nitamtafutia.
Tamtafutia mtoto.
Mimi nitampa mtoto mkali wa Kichaga hata amini. Anatulia.
Kweli mama?
Wewe niamini, mimi sishindwi kitu, unijui?
Hapo hapo katika kuongea kwako kuna point moja umegusia hapo ya kwamba Alikiba wanasema kwenye mitandao kwamba ameachana na mke wake, lakini wewe huamini. Hivi ulikuwa unaionaje ndoa ya Alikiba na mke wake?
Ndio mimi nilikuwa naona nzuri. Sema labda mke wake akutulia, anapenda kusikiliza maneno labda kama wameachana kweli. Mwanamke hutakiwi kuwa kwenye ndoa yako usikie wewe ni wa ndani wa ndani tu. Wa nje wa nje tu. Hata Grade angekuja na mamake Alikiba, ndugu zake Alikiba kwangu angeondoka. Ah, mimi nimejaa
Kweli.
kweli.
Na kama itakuwa kweli wameachana, wewe una ushauri gani kwao?
Itabidi Alikiba tuende Mombasa, mimi nikaongee na yule mama arudi. Nitamweleza maneno ya hekima kama mama. Nimwambie hiyo sio dawa. Dawa tusuluhishe. Na tujue wapi rudi Tanzania, acha kukaa Kenya.
Kweli.
Kweli.
Okay. Mama, tukirudi kwenye swala nzima la status yako Kariakoo. Wewe ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara mkubwa hapa Kariakoo ambao unauza vipodozi. Kipi kilikushawishi kuingia kwenye swala nzima la biashara za vipodozi?
Biashara ya vipodozi niliingia kwa vile kipodozi ni mahitaji ya kila siku ya binadamu. Hata utaamka asubuhi utajipaka mafuta. Utaamka asubuhi utaenda kuchana nywele utapaka mafuta. Utataka kuoga utatumia sabuni. Kwa hiyo lazima upite kwangu. Vyote mahitaji yote lazima upite kwenye maduka ya vipodozi. Nikikukosa wewe atakuchukua jirani yako. Jirani yangu naye siku nyingine akikuchukua nitakuchukua mimi.
Okay. Ni bora huo unawaambia wapite kwako wewe nani, jina la duka kabisa, ili mtu anapokuja Kariakoo anajua kwamba pale kwa mama fulani.
Jamani, mmeniona bonge chichi, sina mbambamba. Karibuni jamani, msipite maduka mengine jamani. Mi huduma yangu nacheka na kila mtu, nafurahi na kila mtu. Mi ni mama wa kufurahi tu. Sina Nikilia ni dakika 5 tu, labda kuna lilonisibu basi.
Kweli.
Kweli kabisa.
Okay, tukija kwenye pointi ya